Ya darasa yetu hii ya kuelezea firqa min firaqi dhalla, arrujuu ila alhaqi khairun min atamadi fi albatil. Tunaanzia hapa kwamba kurejea katika haki ni jambo bora kuliko kuwa na usisuavu na kuendelea katika nini, katika batil. Laqad manna Allahu ala kathirin mimman sara ma'a hadhihi alfirqa au kana yuthni alayha birruju' an dhalika wa dhammihim wa tahdhiri minhum. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha na kuwawezesha wengi miongoni mwa watu ambao walitoka na kundi hili au walikuwa wanalisifia hili kundi, Allah akawa amewawezesha kutoka na kuliacha kundi hilo, na wakawa wanalisema vibaya na wakasimama kulitahadharisha kundi hilo. Kundi gani? Jamaatu Tabligh. Miongoni mwa watu ambao walitoka na hili kundi, tena watu wakubwa, achilia hawa ambao hawajui chochote, sawa. Miongoni mwa watu ambao walitoka nao ambao waliwadhania vizuri huko mwanzoni, baada ya kutoka nao kuona batili waliokuwa nayo wakatahadharisha na kulisema vibaya kundi hilo. Wa kwanza ni Sheikh Sardad Muhammad Al-Pakistani alladhi asha ma'ahum 10 sinina. Huyu Sheikh alikaa na matablighi miaka 10. Waqad bayyana ma kana alayhi tabligh min ad-dalal wal-inhiraf, na baada ya hapo akawa anabainisha ule upotevu na kule kupinda waliokuwa nao matablighi, akawaacha. Wa pili ni Sheikh Abdurrahim Shah alladhi qada muddatan tawilatan ma'a Muhammad Ilyas. Huyu bwana alitumia muda mrefu sana akiwa na Muhammad Ilyas na mwanae Muhammad Yusuf, na akawanasihi, lakini hawakusikiliza nasaha zake. Tunafahamiana vizuri eh? Watatu ni Sheikh Ihtishamu al-Hasan al-Kandahalawi, sawa, ambaye zawaja ukhta Muhammad Ilyas, alioa dada wa Muhammad Ilyas na ambaye ameishi naye Muhammad Ilyas muda mrefu, akawa anazungumzia kuhusiana na kupinda kwa nani? Kwa Muhammad Ilyas. Tunafahamiana vizuri, sawa. Hawa amewataja ambao ni mashekhe wakubwa, waliweza kuwa na dhana njema na kundi hili, lakini baadaye tena wengine ni ukaribu kabisa na wale viongozi wa kundi hili, lakini walipoona dhalali na bidaa walizokuwa nazo wakawa wametahadharisha kundi hilo na kujiweka nalo mbali. Tunafahamiana vizuri eh? Wanne, sawa. Huyu bwana ameeleza maelezo yake aliposema, akasema inna da'wata almunbathiqatu min markaz nidham ad-din Dahala المركز الرئيس للتبليغ ليس حسب علمي، يعني ليس حسب علمي وفهمي موافقا للكتاب والسنة. Asema dawa yao haiendani na kitabu wala sunna. Wanne ni Sheikh Saadi Al-Hussein ambaye yeye ameishi nao miaka 8, kisha akabainikiwa na jambo lao, akawa ameandika kitabu cha kuwabainisha, kitabu maarufu kinaitwa Haqiqatu Da'wati ila Allah Ta'ala wa maqtasat bihi Jaziratul Arab, wa fima yali risalatu Sheikh Saad Al-Hussein arsalaha ila ba'dhi man sa'alahu an tabligh. Kisha baada ya hapo mtunzi anasema nakuletea risala ya huyu bwana Sheikh Saad Al-Hussein ambaye arsala ila ba'dhi man sa'alahu. Risala hii aliandika na kuwatumia baadhi ya watu waliomuuliza kuhusiana na kundi hili la Jamaatu Tabligh. Tuko pamoja? Amekaa nao miaka mingapi? Miaka 8. Tena ni shekhe huyo, sio maamuma huyo. Kakaa nao miaka 8, akaona batili walizokuwa nazo na bidaati walizokuwa nazo, akawa nasihi hawakusikia, akawa ameachana nao, na watu wakawa wanamuuliza vipi kuhusiana na kundi hilo, kwa sababu amekaa nalo miaka 8. Akawa ameandika risala ya kubainisha hilo. Kwanza akasema, jambo la kwanza, mnafahamu kwamba da'wa ya kulingania watu kwa Allah ni ibada, na ibada haiwi ibada isipokuwa mpaka ikiwafikiana na sheria na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili akamwambia, da'wa na mfumo wa tablighi ambao nimeishi ndani ya tablighi miaka 8, da'wa yao haiendani sambamba na sheria ya Allah katika njia zao za ulinganizi wala yale yaliyokusanywa na da'wa yao, kwani hakika mpangilio wao wa kutoka siku 3, siku 40, miezi 4 na kuweka limitation ya muda, sawa, na kuweka limitation ya mada za kuzungumza katika kulingania kwao fi sifati 6. Yani wamesema ukizungumza tu usitoke nje ya misingi mingapi? Sifa ngapi? 6. Kisha kusoma suwarul ashri alqisar, kisha kusoma zile sura 10 fupi, baada salati kulli fajr, baada ya kila sala ya alfajiri, wa taarifi bil jamaa, Na kuelezea jamaa baada kulli salati dhuhuri, baada sala dhuhuri, wa da'wa ila aljaula, na kuwalingania watu kutoka jaula kuzunguka, baada salati kulli asri, baada ya kila sala la asiri, walbayanu fi tafsil, na bayani katika kufanyia tafsili ya sifatu sita, baada salati kulli maghrib, walqira'atu fi hayati sahaba lilkandahalawi baada salati kulli isha, wa tawzi'i aljamaat, na kugawa makundi baina jalisin lidhikri wa qari'u liriyadhu salihin, wenye kukaa na kufanya dhikri, wengine kusoma riyadhu salihin, wa dalilu mutakallim fil jawla, wa tahdidu alkalimatu fil jawla, na kuweka limit ya maneno katika hiyo jaula, wal i'lan. Kullu hadha wa amthaluhu tahdidun wa ilzamun wa iltizamun lam yajib bihi shar'i Allah. Yote haya maelekezo haya na utaratibu wote na tahdidati zote hizi hazikuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazifahamiki kwa wema waliotangulia masahaba. Tunafahamiana vizuri? Ha? Tayib. Lakini yanapingana na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao aliwaamrisha mitume wote kuanzia Nuhu mpaka kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, pale Allah aliposema hakika tumetuma katika kila umma mtume, lengo watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na nini? Na matahuti. Lakini pia Allah anasema hatukutuma kabla yako ya Muhammad mtume yoyote isipokuwa tulimshushia wahai afahamu annahu la ilaha illa ana fa'budun, afahamu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni yeye Allah, na yeye ndo akuabudiwa. Wazi ya mashaikh? Tayib. Kisha anasema na jamaatu tablighi ni mfano wa makundi mengine ya Kiislamu. Sawa? Tuko pamoja? Ambayo asiotilia umuhimu jambo la tauhidi, bali jamaa tablighi hawaifasiri la ilaha illa Allah kwa maana yake sahihi kwamba la maabuda bihaqi illa Allah, isipokuwa anasema ni ikhraju al-yaqini al-fasid min al-qalbi ala al-ashya wa idkhal al-yaqini sahih ala dhati Allah bi anna al-khaliq ar-raziq al-muhyi al-mumit. Sawa. Na lau kama ingekuwa maana hii, walau kana hadha huwa maanaha, na kama ndio ingekuwa maana yake la ilaha illallah ni hiyo, lama raddaha mushriku quraish waqad qala Allah fihim wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, la yaqulunna khalaqahunna al-azizu al-alim. Tuktai tumeeleza jana. Jambo la tatu kwamba jamaa tabligh, anasema ushekhe ambaye ameachana nao baada ya kuishi miaka mingapi? Naam. Likhuruji manhaji tablighi fi da'wa an shar'i Allah li jami'i rusuli, kwamba kundi hili la tabligh limetoka katika mfumo wa ulinganiaji ule ambao umeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wote, na limekhalifu sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Pia kundi hili lam tasaa aljamaa fi islahi aqida, kundi hili halijali katika kutengeneza itikadi za watu. Tunafahamiana vizuri? Halijali kutengeneza itikadi, na sisi tunaamini kwamba msingi wa kwanza wa matendo yako kuwa sawa sawa ni lazima itikadi yako iwe nini? Sawa sawa. Ikiwa itikadi yako itakuwa sawa sawa, basi matendo yako pia yatakuwa hatiani. Kwa hiyo haikujali hilo kutengeneza itikadi za watu ambao ni kuabudu makaburi na visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika miji hiyo ya India, lakini wanayafanya hayo wao miaka mingi, yanasema mundu 60 sana, tangu miaka 60. Sawa, wamewakuta watu wakifanya hizo ibada za kuabudu masana visivyokuwa Allah na kuwaomba watu wa makaburi. Hawakuanza kutengeneza itikadi zao katika miji hiyo ulipoanzia huo utablighi huko India. Hawakuanza kutengeneza kwanza itikadi zao, hali ya kuwa watu wamewakuta wanayafanya hayo ya kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali hawajafanya juhudi za kutengeneza itikadi za wafuasi wao na wale mashehe zao wa kisufi. Tunafahamiana vizuri? Tayib. Jambo la nne, kuwepo kwa kundi la Kiislamu. Sawa? Sheikh anaelezea maswali yaliyoulizwa kuhusiana na jamaa tablighi. Mtunzi ameleta risala moja kwa moja zile nukta ambazo Sheikh amezitaja. Anamwambia muulizaji kuwepo kwa makundi ya Kiislamu, ndugu yangu. Sawa? Wujudu aljamaati alislamia fi dhati Khuruju an jamaati almuslimina bitamyiziha bismiha wa amiriha wa markaziha wa hammi min kulli dhalika bimanhajiha wa bimithli hadha tajamu tafarruqu almuslimin. Kuwepo kwa haya makundi ya Kiislamu ni kufarikisha umma wa Kiislamu. Yakawepo makundi yana amiri yake, wanapeana bai'a, wana vituo vyao, ni kugawa umma wa Kiislamu kama Allah alivyosema kullu hizbin bima ladayhim farihun. Jambo la tano, jambo la kuwa jamaa tablighi wana wafuasi wengi kama mlivyoeleza nyinyi waulizaji, hilo la kuwa na wafuasi wengi halifanyi tablighi kwamba wapo katika haki na sheria, bali kuwa na dalili ya wafuasi wengi mara nyingi ni dalili ya upotevu. Tunafahamiana vizuri? Tuko pamoja? Nasoma neno kwa Kiswahili haya hapo kwenye kitabu chenu hapo ili kuokoa muda. Inna kathrata tabaiya dalilun ghalibun ala ad-dalal, kwamba kuwepo kwa wafuasi wengi mara nyingi huwa ni dalili ya nini? Ya upotevu. Sawa? Alladhi la tu'ariduhu an-nafs wala yu'ariduhu shaytan. Dalili hii hakuna nafsi inayopinga, hata shetani mwenyewe hakatai hilo. Kwa nini? Allah anaambia Mtume, in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, kama utawatii na kuwafata wengi waliokuwepo ardhini watakupoteza. Manake siku zote haki inakuwaga na wachache mara nyingi. Tunafahamiana vizuri? Lakini dalili nyingine Allah asema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache katika waja wangu wananishukuru. Manake wengi wafanye nini? Analeta dalili za kuonesha kwamba swala kuwa watu wengi wanaungana na matablighi, hiyo sio hoja ya kuonesha kwamba nini wapo katika haki, bali kipimo kilichokuwa sawa sawa, mara nyingi wale watu wengi ambao wanafuata jambo fulani, wengi huwa katika batili na wachache huthibiti katika haki, na hiyo liko wazi. Anasema hii nafsi haipingi, hata shetani mwenyewe hapingi hilo. Sasa ikiwa shetani alipingi hilo, wewe unalipinga kwa misingi ipi? Sisi tunafahamiana vizuri eh? Dalili ndio hizo. Tayib. Jambo la sita, swala la kuwa na harakati katika dawa sio dalili ya usahihi wa manhaji, kwani watu wa upotevu kwa ujumla wana harakati nyingi kuliko watu wa haki, kuliko watu wa na nyewe mfano iko wazi. Kuna watu ambao wanaeneza urafidha, ushia, wana harakati nyingi, wanajenga, wanachinja mbuzi, wanagawa watu, wanagawa sadaka, wanawatibu watu, wanasomesha bure, yani harakati nyingi sana watu wa batil. Angalieni watu wa batil wanaeneza makongamano. Hapa juzi kati wako wanafanya batili, wanafanya dua ma anzalallahu biha min sultan, si watu wanavalishwa nguo nyeupe, si vitu vinachinjwa, batili wako tele, wana harakati, matangazo na vitu mbalimbali. Lakini hizo nashaa, harakati zao hazihalalishi yale ambayo wanafanya nini, wanafanya. Batil tabakia vile vile. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, ikiwa kipimo chako ni kuangalia watu wengi, umekwenda na maji. Sababu mara nyingi haki inafuatwa na watu chache. Tunaona vizuri? Na dalili hizo hapo pia. Dalili hizo hapo. Kwa hiyo swala la wao kuwa na harakati mbalimbali haliwafanyi kwamba wao katika haki, kwani Mtume anasema wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, kwamba umma huu utagawanyika makundi 70 na ngapi na tatu, kulluha fi nar illa wahid, yote ni motoni isipokuwa moja. Tena angalia, wallahi tumuombe Allah tupe thabati Sheikh. Wale ambao walikuwa wanajifanya ni vindakindaki wa sunna kwamba wao ni ansari sunna, ambao baadaye mabadiliko wamekuwa ansari sugu, leo tunawaona wanarejea katika zile bidaati. Kweli sio kweli? Wanarudi kwenye bid'a, sio hivyo, wanasapoti mpaka mambo ya kishirikina sasa. Ni ukweli sio kweli? Iko wapi sunna waliokuwa nayo? Kumbe walijivika joho ambalo sio lao. Baada ya kufikishiwa sunna wakafanya uadui na sunna, matokeo yake Allah anaanza kuwaumbua na kuwavua stara na zile pazia walizojifunika, kwamba wanadai ni watu wa sunna, lakini uhalisia sio watu wa sunna. Nani mtu wa sunna ambaye alikuwa anaungana na watu wa batil? Nani umesikia? Leo mtu wa sunna karudi kwenye bid'a 0.0. Leo mtu anadai kwamba ni mtu wa sunna, ushirikina unafanyika, anasapoti, bali anashiriki. Haina anta wa sunna. Halafu hao ndio watafujo katika jamii. Sisi wenyewe ni watu wa sunna, lakini ile sunna yao sisi hatuelewi. Wewe ni mtu wa sunna. Zinafanyika kafara za ajabu ajabu. Sisi tunafahamiana zile. Halafu watu wanadai kwamba ni watu wa nini? Sunna. Haina sunna watu. Kwa swala la kuwa na harakati mbalimbali, makongamano, si kadha, la itubariru Yani haihalalishi na kuonesha kwamba wanayofanya kwa nini sahihi. Lakini na wao pia wana akili, yani min uqala'il majanin, wana akili pia katika batili zao, kwa sababu wanachekecha watu. Wanachekecha nini? Watu, kwamba wengi wako mbali na kufahamu dini yao. Kwa hiyo wanawachota hao maskini, wakati mwingine wanachukuliwa pesa zao. Mtu anahangaika hana chochote, analiwa pesa. Lakini kuna usemi wanasema wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio nini? Waliwao. Yaani waliwao maana yake wanauliwa. Waliwao maana yake ni wali unaoliwa, au waliwao maana yake wanaliwa vyao. Unamuona mtu anahangaika, anapeleka shilingi 20,000, 50,000, elfu ngapi nyumbani kwake, ameacha watoto wana njaa, alafu anaongopewa eti kuna maombi maalum, kuna dua ya makarama. Haina anta. Sisi tunafahamiana vizuri? Tunaelewana? Unaambiwa kuna dua sehemu fulani inafanyika, gharama yako wewe ni shilingi 10,000 tu, usafiri ni bure. Unatoka hapa, dua inafanyikia wapi? Inafanyikia labda mfano labda Kazura Mimba, au inafanyikia labda wapi huko, labda Kalinzi. Bure. Unaona watu ukifika kule shilingi 10,000, lakini usafiri upo. Hata ukipiga hesabu subhanallah, kama inafanyikia labda ni Kidawe au labda ni mjini hapa au ni Kagera, kutoka huko kwenda Kagera ni shilingi labda 500 mfano, zidisha sana shilingi 1000. Alafu unaambiwa usafiri ni bure, lakini kule ukifika kila dua utatoa shilingi 10,000. Hivi wewe huna akili za kujichakata? Yaani unalipiwa nauli ya shilingi 1000, lakini kule unaenda kuacha shilingi 10,000. Wewe ukisikia kwamba kuna usafiri ni bure, unaona kwamba umefanya nini? Umesaidiwa, kuna msaada. Si mnanielewa vizuri? Natumia nguvu nyingi kufafanua hapa. Mnanielewa vizuri? Ukiwa ni mwanahesabu tu unaliwa ganji wewe. Sawa? Huo usafiri unaolipiwa wewe shilingi 1000, lakini kule unakumwachia shilingi 10,000, maana kwenye 10,000 yako ameminus shilingi 1,000, umemwachia shilingi ngapi? 9,000. Alafu unakoka watu bure, jamani, usafiri bure. Hii sio akili ya sawa sawa. Tunafahamiana vizuri? Mfano wa hili ni kama vile wanakuja watu pia, na anakuja mtu akina mama anafanya vikundi kwamba kikao cha harusi. Haya, kila mwana kikao atachangia mchango wa harusi, anacho shilingi 1000 au 2000. Alafu yule mama mwenye harusi yake anawapikia ubwabwa pale, una maharagi, una kisamvu, wakati mwingine una nyama. Sawa? Hawa ambao wameitwa kwenye kikao cha harusi, mchango wao ukizidi sana ni 2000 au 5000. Kwanza michango yao mara nyingi ya kina mama 1000, 2000, afu anaona kuchangia mno. Sasa akili ya kawaida, mchango wake ni 2000. Kabla hajaondoka umempa sahani ya ubwabwa, una maharage, una nyama. Hebu piga hesabu, ubwabwa ni shilingi ngapi, nyama shilingi ngapi, kisamvu shilingi ngapi, maharage shilingi ngapi, umetumia kuni, umetumia mafuta, si umetumia nini? Alafu anakula anaondoka, asema tumekuchangia. Huyo amekuja kuchangia kuletea hasara. Si mnaelewa vizuri? Yaani kuna vitu vingine logic tu, akili inafanya nini? Inakataa. Sasa wanapatikana watu wa batili na harakati mbalimbali na makongamano, matangazo na kuhamasisha, na batili siku zote haitokosa watu. Sisi tunafahamiana vizuri kama ilivyokuwa tunalingania haki, lakini mifano mingine hata kiakili hauoni kama unaibiwa. Walikuja baadhi ya watu mpaka leo wapo katika dunia hii. Anakuja mtu asema mimi ni sharifu. Mimi ni nani? Sharifu. Naombea dua watu wenye matatizo, asiyezaa, ambaye hana kazi, aliyeshushwa cheo, hata kupandishwa cheo, sio ana kadha, dua zote hapo, mambo yako yataisha kabisa. Kwa sababu watu wako mbali na dini na wametajiwa vitu ambao ni hasasi vinavyowagusa katika maisha yao, utawakuta watu tele. Kama ni wakina mama utakuta wateja ndio hao wakubwa, na wakina baba pia tele. Jamani, sharifu ni nani? Huyo aliyempa tazkia na akampa certificate ya kuwaombea watu kwamba akiomba tu basi jambo lake limeisha, ni nani? Lakini wewe una ugomvi na Mola wako, wewe mwenye shida una vita na Mola wako. Kwa nini usimwombe Mola wako? Umefungwa mdomo wewe? Hata ukiwa ni bubu si unaweza kuomba kimoyomoyo? Heshi mushkila. Halafu anayekuombea ni haya, hatukuyaona huku jamaa.
Ulisikia wapi kwa masahaba sawa na mimi Umar ibn Khattab, kila mwenye shida aje hapa, dua yangu ni makubul, haina pazia. Mmesikia? Watu wana njia nyingi za kutafuta maisha. Alafu namtazama sharifu ni nani? Man sharafa nafsahu fahuwa kadhub. Anasema kwa hiyo mimi ni sharifu mwongo. Sisi tunaelewana vizuri. Wakaingia watu wa Shia wa mazingaombo humo, wakawa na mafuta ya kuangusha watu wakadha, basi watu wakatekwa. Yaani Waislamu wameacha dini yao sawa sawa, wameingia katika mambo ambayo tamatul kubra. Unatazama akili ziko wapi watu hao? Lakini kuna watu ambao wamewafanya wengine kuwa ni stea, ni ngazi ya kuweza kufikia katika nini? Katika maisha yao. Wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa wanaokwenda kuyafanya wamuogope Allah. Tunafahamiana vizuri. Hatuna dua za hivyo sisi katika Uislamu sampuli hiyo. Kama mimi nitangaze bango tu hapa mnakuja naombeeni tu, bali tuna mahadhiri nyingi. Lakini wewe unatakiwa kumwomba Mola wako, kwa sababu ukimwomba Mola wako anafanya nini? Anakujibu. Sawa? Tunaelewana mashehe? Kwa hiyo swala la watu kuwa ni wengi ni wafuasi katika jambo fulani haina maana kwamba ndio itakuwa haki. Mazingatio ya haki, je, limethibiti kwa Allah? Limethibiti kwa Mtume? Kama alikuthibiti basi hakuna. Sawa sawa? Sahihi. Jambo lingine ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallama, hakika tumekushushia wahai wewe na wale waliokuwa kabla yako, ikiwa utamshirikisha Allah basi matendo yako yatafanya nini? Yataharibika. Kuna vipimo vingi vya kujua jambo hili ni sahihi au sio sahihi. Mathalan, mtu anakuambia bwana, ili nikuombee dua ni lazima kwanza kifua kiwe wazi, vua shati. Au ili nikuombee dua ni lazima uje na nguo ya rangi ya bluu. Sasa nguo na dua kuna mahusiano gani? Sisi tunafahamiana vizuri? Tunaelewana? Sisi mnaelewa vizuri. Unaambiwa maji haya yametoka si Pakistani, au maji haya yametoka Uturuki. Haya kitoka Uturuki yatoka Pakistani, sio kama nyakageni tu, maji yana shida gani? Sisi tunaelewa vizuri. Yaani nasema haya pia munasaba wa hili kwa sababu sehemu kubwa ya jamii ya Waislamu wanaogelea hapo. Baada ya kuwa wameacha mafundisho sahihi, wakaletewa visivyokuwa sahihi, wakaona kwamba ndio sahihi, wakaumia, wakaliwa pesa, wakapoteza muda wao kwa njia kama hizi. Sisi tunaelewana eh? Kwa masaili ya watu kufuata batili eti kwa sababu ni wengi haitoshi kwamba kuwa ni kipimo cha usahihi wa nini wa batili hiyo. Tayib. Baada ya hapo Sheikh anasema wajibu wetu ni nini kuhusiana na kundi la tablighi? Nini wajibu wetu kuhusiana na matablighi na yule anayewatetea matablighi? Sio hivyo, na yule anayewasifu matablighi. Tunawajibika nini sisi kwa yule ambaye anawatetea na anawasifu? Anasema Sheikh Hamudi Tuwaijiri rahimahullah, anasema ilikuwa baadhi ya watu hawa wale ambao wanajinasibisha na elimu katika mji wa Mamlaka al-Arabia Saudia walikuwa na harakati mbalimbali za dawa za kutoka pamoja na matablighi katika utalii wao. Ametumia lugha fisi ya hatim, amewaita ni watalii. Sawa? Sheikh anasema mfano watu hawa wanatakiwa wafanyiwe muamala wa watu wa bid'a, kwamba kila anayetoka nao hao naye pia ni mtu wa nini? Wa bid'a. Idhihirishe chuki kwao na wahamwe watu hao na watengwe mbali watu hao, muda wa kuwa wataendelea kuwa pamoja na jamaatu tabligh. Mpaka alipofikia hatua kusema shekhe huyu akasema, amesema Abu Daud, nilimwambia Abdullah Ahmad ibn Hanbal, mimi ninamuona mtu mmoja katika watu wa sunna akiwa pamoja na watu wa bid'a, je, niache kuongea naye? Anaulizwa Sheikh Ahmad, Imam Ahmad, niache kuongea naye? Sawa. Sheikh anamjibu, anamwambia hivi, la, usiache kuongea naye. Aw tuallimuhu anna rajula alladhi ra'aytahu ma'ahu sahibu bid'a, mfundishe kwanza, mwambie bana, yule nilikuona naye ni mtu wa batil, ni mtu wa bid'a. Sawa. Ukishamfundisha hivyo, sawa, ukimfundisha hivyo kwamba ni mtu wa bid'a, fa intaraka kalamahu, ikiwa ataacha kuendelea kuwa karibu na kuongea na huyo mtu wa bid'a, basi ongea naye.
Na ikiwa hatomuacha huyo mtu wa bid'a, basi yeye na yule mtu wa bid'a waunganishe katika hukumu hii. Sio maneno yangu na nukuu, eh? Tuko pamoja? Qala Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anasema almar'u bi khadanatihi, mtu anaambatanishwa na kuunganishwa na jamaa yake. Khadana ni rafiki au sahib. Wewe inawezekana ukawa sio mvuta bangi alafu ukawa na urafiki na mvuta bangi. Ha? Mbona msemi? Almar'u ma khadanatihi. Sawa? Almar'u bi khadanati, mtu anaunganishwa na yule rafiki yake. Manake kila mtu anapimwa kutokamana na rafiki yake. Jamani, hii ndio misingi. Si Allah amesema alkhabithuna lilkhabithati watayibuna litayibati, makhabithi wa kiume kwa makhabithi wa kike na wasafi wa kiume kwa wasafi wa kike, si ndio hivyo? Inatuyura ala ashkaliha. Kutakushangaa wewe ambao unadai uko katika manhaji ilikuwa sawa sawa, alafu una muzamala na murafaka na musahaba na watu waliopinda, tena maadui wa manhaji ahli sunna. Lipi shekhe? Ikiwa hauna ghira na dini, lipi unayokusanyisha nao? Naeleweka vizuri? Tunaelewana? Lazima kuwe na alwala walbara. Kama unavyoona wao pia wanapendana na kuwachukia watu waliokuwa dhidi ya mifumo yao, na wewe pia lazima uwe ni mzalendo katika manhaji yako ilikuwa nini? Sawa sawa. Lengo ni nini? Dinan. Lengo ni nini? Dina, sio kitu kingine. Kwa naambia usimzungumzishe, muunganishe naye. Hii ni riwaya kutoka Imam Ahmad. Sheikh anasema takiwa tuifanyie kazi kwa wale wote ambao wanawasifu matablighi na wale ambao wanasimamisha mijadala ya kuwatetea matablighi, na yule atakayekuwa nao sawa, ambaye anajua kwamba matablighi ni katika watu wa bid'a na walipotea na ni watu wa jahala, pamoja na kuyajua hayo anawasifu na anajadili kuwatetea, yeye pia anaunganishwa na wao na anafanyiwa muamala wao wa kuchukiwa na kuhamwa na kujiepusha naye. Na atakayekuwa ni mjinga katika wao, manake imeingia kwa sababu ya ujinga, basi mtu anatakiwa afundishwe, afahamishwe kwamba bana, hawa ni watu wa bid'a, ni watu waliopotea, ni watu wa jahala. Na ikiwa hatoacha kuwasifia na kujadili kuwatetea wao baada ya kuwa elimu imeshasimama kwake, yeye pia ataunganishwa na watu hao, manake atakuwa ni mfano wao. Amemaliza maneno yake. Inapatikana katika Al-Qawl al-Baligh ya Sheikh Hamud Tuwaijiri, ukurasa wa 200 na ngapi na 30. Mwisho wa kunukuu. Tunafahamiana vizuri, eh? Baada ya hapo, arrududu ala jamaati tabligh, raddi kwa majamaati tabligh. Watu wengi wamewaradi, wamewaelezea na kubainisha uovu wao. Sheikh anasema wameandika wanawachuoni wengi katika kubainisha hatari ya kundi hili la tablighi na upotevu wao. Wengine wakaandika vitabu ambavyo maalum vinazungumzia wao, au fatawa mbalimbali ambazo zimeelezwa na wanachuoni wengi sana kuhusiana nini na kundi hili. Sawa. Miongoni mwa hivyo vitabu kuna kitabu kinaitwa Nadharatun Abiratun I'tibariya Hawla al-Jama'ati at-Tabligh cha Sheikh Saifur Rahman ibn Ahmad ad-Dahlawi, muhindi pia huyo. Kaandika kitabu cha kuwaelezea hawa mabwana batil na upotevu waliokuwa nao. Kitabu cha pili Jamaatu Tabligh Aqidatuha wa Afkaru Mashaikhiha, kwamba kitabu kinaitwa Jamaatu Tabligh, kundi la tablighi, itikadi zao na fikra za mashekhe wao, cha Muhammad Aslam al-Pakistani, ni Mpakistani pia wa huko huko India, ambaye ameandika na kutahadharisha batil walizokuwa nazo. Kitabu cha tatu ni As-Sirajul Munir fi Tanbihi Jamaati Tabligh ala Akhtaihim cha Sheikh Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali Al-Murakishi rahimahullah. Kitabu cha nne ni Al-Qawl al-Baligh fi Tahdhiri min Jamaati Tabligh li Sheikh Al-Allama Hamud ibn Abdullah At-Tuwaijiri rahimahullah, wa kitabuhu min ajma'in wa ahsani ma kutiba fi. Na kitabu hichi ni katika vitabu vizuri mno na kimekusanya mambo mengi mno ambayo yanataalaq na nini, na Jamaatu Tabligh, ambacho nimewahi kuwaonesheni hapa. Kitabu cha sita ni cha tano, Haqiqatu Da'wati ila Allah Ta'ala wa maqasati bihi Jazira al-Arab li Sheikh Saad Al-Husaini, ambayo tumeeleza risala yake. Kitabu cha sita ni Jamaatu Tabligh Aqaiduha wa Afkaruha li Abi Usama Sayyid Talib wa ghayruha min al-kutub wal-rasail allati bayanat awarahum, na vitabu vingine ambavyo vimebainisha yani vimebainisha nini siri zao, wakashfat astarahum, na kufunua zile nini Busara zao. Baada ya hapo sasa nitaelezea fatawa za wanawachuoni na mashehe kuhusiana na kundi hili. La shaka tulieleza kwamba min usuli ahli sunna wal jamaa, tunaelewa kwamba mashehe wetu wana manzila kubwa na wao ndio waliobeba dini na wanatufikishia yale ambayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na namna walipopokea kutoka kwa wanawachuoni waliokuwa kabla yao. Kwa nathiqu bihim, tunawaamini na tunawatetea na tunaamini wao ndio hamalatu din, hao ndio wamebeba nini dini, kuinukuu kutoka kwa tabi'in, atba'u tabi'in na masahaba, na masahaba wamebeba kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie fatawa za hawa mashehe zetu wanasemaje kuhusiana na hao watu. Sisi tunafahamiana vizuri, kisha utakuwa ni tatima, ni ukamilifu wa risala hii, na kauli nyingi, lakini nitataja chache. Kauli ya kwanza nitataja fatawa ya Lujnatu Daima lilifta, ukurasa nambari 53. Sawa. Qara'tu li samahatikum iddata fatawa. Anaulizwa kwamba Lujnatu Daima manake ni jopo la wanawachuoni la kudumu duniani. Sawa. Namba ya fatawa ni 17776. Tarehe iliyotolewa fatawa hii ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1416. Jopo hili ambalo linafahamika ulimwengu mzima, jopo la wanawachuoni la kudumu ambalo limekaa kazi yake ni kutatua kadhaya mbalimbali na kujibu fatawa mbalimbali ya mambo ambayo yanahusiana nini na dini. Jopo hili la wanawachuoni liliulizwa, kama unavyosikia kuna jopo la madaktari duniani, si kuna jopo la kadha, sawa. Pia tuna jopo la wanawachuoni wa Kiislamu. Waliulizwa kwamba qara'tu li samahatikum iddata fatawa, tumesoma kutoka kwenu fatawa mbalimbali, watahuthuna alaiha talib alilm, lakini mnamuhimiza mwanafunzi lilkhuruji maa jamaat tablighi. Muulizaji anatengeneza swali, anasema tumesoma fatawa zenu ambazo zinaonekana mnahimiza mtu talibul ilmi atoke na jamaatu tablighi, walhamdulillah kharajna ma'ahu, na walillahi alhamdu tulitoka nao sisi matablighi, wastafadna alkathira, tukafaidika sana. Walakin ya sheikh alfadil, lakini ewe shekhi wangu mbora, raaitu ba'd al-a'mal, nimeona baadhi ya matendo, lam taridu fi kitabillah, hayapo kwenye kitabu cha Allah, wala sunnata rasulillah, wala katika sunna za nani, za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa naweka koma nishereheshe kidogo. Wakati mwingine zinakuja fatawa kwamba shekhe bwana, kuna mtu fulani analingania sunna mashallah na kadha, shekhe anaelezewa tu sura, uhalisia wa yule mtu hajui. Kwa hiyo utamkuta anatoa fatawa na kujibu kwa mujibu wa maelezo ya yule aliyefanya nini, aliyeleta. Baada ya kubainikiwa baadaye kwamba kuna tofauti, huwa wanatoa tahadhari kwamba hapana, haifai. Ndivyo unavyoona kwamba hawa mashehe wengi walitoka nao kwa dhana hiyo kwamba ni kundi zuri, kwa sababu limekuja waltakun minkum umma khuruju fi sabilillah, kutoka kwenye njia ya Allah, kila mmoja anavutika kwa sababu anaona ni ibada kubwa. Lakini baada ya kutoka yale waliokutana nayo ndio wanakuja kueleza sasa, kumbe ni batili, kumbe ni uozo, kumbe ni uvundo. Hawakuweza kuyajua isipokuwa ni baada ya kutoka nao. Kwa hiyo analetewa shekhe swali kwamba kuna watu fulani wana harakati za dawa, mashallah, wanafanya kazi, mashallah, ni fikra nzuri, kumbe ndani yake wameficha mambo mengine ambayo huwezi kuyajua mpaka baada ya kutoka. Sasa wanaulizwa hawa Lujnatu Daim kwamba mnahimiza watu kutoka na hilo kundi, na sisi tumetoka, lakini yale tuliyoyaona kuna mambo yapo kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Muulizaji akuishia hapo, akataja mfano atahalluqu fil masajid kulla shakhsain, kukaa halaka msikitini watu wawili wawili, au akthara, au zaidi ya watu wawili. Fatadhakaruna al-ashara as-suwar al-akhir min al-Quran, wanaanza kukumbushana sura 10 za mwisho katika Quran. Walmuwadhaba ala hadha al-amal, na kudumu katika jambo hilo, bihadhihi tariqa, katika njia hii, fi kulli marratin nakhlu fi, katika kila mara tukitoka tunaona kuna mfumo huu ambao wamejiwekea hivyo. Tunafahamiana vizuri? Tayib. Jambo la pili, al-i'tikafu yawm al-khamis, ni kukaa itikafu kila siku ya Alhamisi, bisifatun mustamira, na hii ni sifa na utaratibu endelevu. Kama yuko tablighi hapa, aliyekuwa tablighi madhira anikanushe, yapo au hayapo? Ha? Kila Alhamisi kuna itikafu. Shafika Jumatano ni kesho, leo Alhamis kuna itikafu kule. Sawa?
Sifatun mustamira. Jambo la tatu, tahdidu ayamu lilkhuruj, ni kuweka limitation ya masiku ya kutoka. Kwa nini tatu? Si tunafahamiana vizuri eh? Kwa nini sio 4? Kwa nini sio 5? Sawa. Kwa nini miezi 4 na siku 10 sio miezi 6, 7? Kwa nini? Tunaelewana vizuri? Ushakujiuliza katika akili yako kwa nini? Kwa namba zingine hazipo? Kuna mambo. Tunafahamiana vizuri eh? Tunaelewana? Ndio tunapokuja kule, kwa nini 40 sio 50, 60, 70? Kwa nini? Kuna baadhi ya maelezo ya wanawachuoni walipokuwa wanapozungumzia bid'a. Bid'a ina kaifia nyingi. Linaweza likawa jambo limethibiti, lakini ukilibadilishia mfumo ikawa ni bid'a. Inawezekana jambo likawa limethibiti kwa sura fulani, ukawa utaliwekea utaratibu wa kudumu ikaingia katika nini? Katika bid'a. Yaani mfano, ikawa mtu atajiwekea utaratibu wa kuja msikitini, kila akija yeye sehemu ya kusujudia kuswalia ni hapo tu. Yaani kila akija mpaka watu wote msikitini wanajua hiyo ni sehemu ya mtu fulani. Na ukimkuta pale ni shida pia. Atakaa pale hata kama kumejaa atakusogeza sogeza mpaka aswalie pale. Kwa nini? Wakati msikiti ni mkubwa. Sitafanana vizuri. Kwa nini ajilazimu na sehemu moja? Kwa kujilazimu na sehemu hii pia hapa anatengeneza bid'a na tunamhukumu kwa makosa. Sisi tunafahamiana vizuri. Hata kwa nini siku 3, kwa nini miezi 4 na siku 10, kwa nini kadha? Hizi siku zingine hazipo. Kwa muulizaji anaeleza kwamba katika vitu ambavyo wanajilazimu navyo ni hivyo. Sawa, lakini jambo la tatu muulizaji anaeleza fatwa, anaeleza Lajnati Daima kwamba tahdidu ayamun lilkhuruji, ni kuweka kikomo cha siku za kutoka, wa hiya thalathatu ayyam fi shahr, kwamba siku 3 ndani ya mwezi, wa 40 yawman kila sana, na siku 40 kila mwaka, wa 4 ashhur fil umri, lakini basi ukishindwa katika umri wako basi ujikute umetoka miezi 4 na siku ngapi? 10. Tunafahamiana vizuri? Tuko pamoja? Jambo la nne, wadu'a aljamai, ni dua ya pamoja almustamiru, ambayo ndio yenye kuendelea siku zote, baada kulli bayani, baada ya bayani kuna dua ya pamoja. Mala ipo haipo? Ipo. Sasa anaulizwa sasa, fa kaifa ya Sheikh al-Fadil? Anaulizwa vipi Sheikh wangu mbora, idha kharajtu ma hadhihi aljamaa, pindi nitakapotoka na hili kundi, ataamalu ma hadhihi al-a'mali, nafanya haya matendo, wal af'al allati lam tarid fi kitabillah, najua hayakupatikana kwenye kitabu cha Allah wala sunnati rasulillah wala kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilman ya Sheikh al-Fadil, hali ya kuwa ninajua ewe Sheikh wangu, annahu min as-sa'b, ni vigumu sana taghyiru hadha al-manhaj, kubadilisha mfumo. Anikanushe mtu, unaweza kubadilisha mfumo? Haiwezekani, sababu hichi ni kikundi kina constitution ambayo ni katiba, ni chama. Wewe unatakiwa ubadilike. Ukitaka kuwabadilisha, ondoka, nenda kaanzishe cha kwako, kwa sababu unachotaka kukibadilisha wewe maana yake ni kubadilisha hiyo dini yao na mfumo wao. Kwa muulizaji anasema ninafahamu ya kutosha kabisa, haiwezekani kubadilisha huu utaratibu, na hii ndiyo njia yao. Tunaomba ubainifu wa hilo. Majibu yanakuja sasa. Aljawabu anasema ma dhakartahu min a'mali hadhihi aljamaa, yale uliyataja katika haya matendo yote yanayofanywa na watu hawa, kulluhu bid'a, yote ni nini? Fala tajuzu musharakatuhum, haifai kushirikiana nao, hatta yaltazimu bimanhaji alkitabi wa sunna, mpaka wajilazimishe wafate manhaji ya kitabu na sunna, wayatruku albid'a, na wawache nini? Bid'a. Waqad waqa hadhihi alfatwa, na fatwa hii imetokea a'dha al-lajna, yani mbele ya wale viongozi wakuu wa lajnati daima lilifta, akiwepo Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, akiwepo Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Al Sheikh, akiwepo Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzan na Sheikh Bakar Abu Zaidi. Sawa? Tuko pamoja? Tayib. Fatawa nyingine ya Sheikh Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, tunamfahamu alim min ulama ahli sunna, anasemaje? Anaulizwa, tunasikia ewe shekhe kuhusiana na kundi inaitwa tabligh na ile dawa wanayoifanya, je, Unaninasihi shekhe wangu kujiunga nao katika hili kundi? Naomba mwongozo na Allah akulipeni thawabu. Jawabu, shekhe anasema atakayelingania katika njia ya Allah yeye ni muballigha. Anaitwa nani? Mlinganizi. Sawa? Kwani Mtume anasema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu walau aya. Sheikh anasema lakinna jama'ata at-tabligh al-ma'rufa al-hindiya, lakini kundi la tabligh linalofahamika ambalo limeasisiwa India, indahum khurafat, wana ukhurafi, indahum ba'd al-bid'i, wana baadhi ya bid'a, washirkiyat, na ushirikina, fala yajuzu al-khuruj ma'ahum, haifai kutoka nao, illa insan, isipokuwa mwanadamu, indahu ilmu, ana elimu, yakhruju li an yunkira alaihim, anatoka ili kuwakemea, wa yuallimahum, na wafundishe. Wakishika maneno nasikia wanakuambia, unasikia Ibn Baz ameruhusu kutoka nao bwana, tumesikia Ibn Baz anasema ni kundi limejaa khurafat na bidaat na shirkiyati na haifai kutoka nalo isipokuwa yule mwenye elimu atakayesema mimi natoka kwenda kuwalingania, sio kulingania nao, anaenda kuwalingania wao, sio kulingania pamoja nao. Sinafahamika vizuri? Yani anatoka kwenda kuwalingania na sio anatoka kulingania nao. Sawa? Tayib. Ama idha kharaja, ama ikiwa atatoka mtu yutabi'uhum, eti anawafuata, la, haifai. Lianna indahum khurafat, wana ukurafi, wa indahum ghalat, na wana makosa mengi, indahum naqsu fil ilmi, wana upungufu katika nini? Katika elimu. Lakini idha kana jamaa tuballighu ghayrahum ahla basira, lakini ikiwa ni kundi ambalo tuballighu ghayrahum ahla basira, linafikishiwa na wengine wenye elimu, wa ahla ilmin yakhruju ma'ahum, wanatoka nao lidawa ila Allah, kwa ajili ya kulingania kwa Allah, au mtu ambaye ana ilmu na mtazamo anatoka kwa ajili ya kuwaonesha na kuwakemea na kuwaelekeza katika njia ya kheri na kuwafundisha mpaka waache madhehebu yao ya ubatili. Yani atoke awalingania awafundishe waache nini batili yao nini hiyo kundi lao nini la tabligh. Wayaktanu bimadhhabi ahli sunna wal jamaa, na wakinai na wafate manhaji ahli sunna wal jamaa. Kisha akaulizwa tena Sheikh, je, tablighi na Ikhwanul Muslimina, haya makundi mawili yanaingia katika makundi 72? Akasema ndiyo, yanaingia katika makundi 72 ya motoni. Kila atakaye khalif ahli sunna sawa katika makundi haya 72 ataingia katika makundi ya nini? Ya motoni. Akarejea muulizaji kuuliza tena, Shekhe, ninakusudia hataini alfirqataini, haya makundi mawili tablighi na Ikhwanul Muslimuna ni katika makundi 72 ya motoni? Akasema naam, min dhimni 72. Halafu anakuja mtu asema ni dai mwanaharakati fulani, ikhwani hawana shida bwana, tukusikilize wewe au tumsikilize Ibn Baz? Naulizeni, tumsikilize nani? Wewe elimu yako la yusawi janaha ba'udha, hailingani hata na uzito wa mbao ya mbu. Alafu atamwambia ikhwani hawana shida kwa sasa jamaa tablighi. Yaani mtu mwache Ibn Baz, mwanawachuoni ambaye umma ulimwengu mzima unakubaliana, mpaka hao makurafi waliopinda wananukuu maneno ya Ibn Baz. Tumwache wewe tukusikilize wewe from nowhere, haujulikani, Kiarabu chenyewe hakijulikani, nasabu yako haieleweki, elimu yako inshallah si dhalalu mubin. Yaani baada ya kusikia maneno ya wanachuoni hawa wakubwa, unashaka tena? Anakuja mtu eti ni mwanaharakati anaambia ikhwani watu wazuri sana, wanajua nini, watu hawajawaelewa elewa bwana, waliwasoma vibaya. Kweli wao wamesoma vibaya? Hivi Sheikh Ibn Baz atawazungumza dhulma au anazungumza kwa ajili ya kutetea dini? Kwa hiyo ndio kipimo pia. Kwa hata akisimama mtu pia, hata kama wewe ni sheikh analemba kubwa mpaka linaburuza chini, ukasikia kwambia bwana ikhwani muslimina wako sawa sawa, hawana shida, jamaa tablighi wako vizuri. Wewe kipimo chako ni kurejea, unamtazama, unamweka kwenye mzani, unamwanzia chini kwanza, unamtazama kwenye ukucha, unapanda tumboni, unaenda kichwani, unamrudisha, unampeleka, unamweka, alafu unavuta elimu ya Ibn Baz, alafu unamlinganisha, unapata nini? Unasema huyu pamoja na kilemba chake na joho lake ni jahilun murakkab, ima hajui maneno na wachuoni wanasema nini, au hajui anachokisema ni nini, au yuko nyuma ya kufata nini maslahi. Sitafahamiana vizuri. Yuko nyuma ya kufata nini maslahi. Tunaelewana jamani? Tunasema manhaji hiyo. Hao ndio wanachuoni wetu hao. Tunashaka nao? Hatuna shaka. Kwa ajili yote sasa mimi ni salafi. Sawa, tunamsikiliza tu. Wakati ni salafi maana yake niwaambieni kuna madrasa inaitwa iko daa kule, inaitwa madrasa salafia.
Wanapiga dufu mpaka zinatoboka, akiwa jita madrasa tu. Kwa kipimo chetu sasa pia tunarejea kwa wanachuoni. Kweli madrasa salafia ile usalafi ndio ule, anasema hapana, jina tu haitoshi. Sasa hayo si salafi. Anasimama mtu kwenye media, TV, radio, mimi salafi, sunniyun salafi, unamsikiza fatawa zake, yuko kinyume na haya. Mfano kuna mtu anaongeaga redio moja kipindi cha fatawa, anawezekana kwamba ni shekhe wa kisunna. Bwana shekhe, vipi kuhusiana na tablighi? Hawajua tablighi ni watu wazuri, ni watu kadha na nini na nini. Hebu kwa haya tuliyosoma, huyo mtu mpaka sasa unamtambua vipi? Amepinda, amenyoka? Lakini ndio redio zetu wamejaa watu wa hivyo. Unamtazama, unamvuta picha yake sasa na ule umaarufu wake kwetu Tanzania, alafu unamvuta Ibn Baz, unaweka kwenye mzani namna hiyo, unamwonaje? Kapinda hajapinda? Sasa ukisimama mtu kaambia bwana yule fulani amepinda, anakuja mtu, wewe kwanza hata huna elimu bwana, hata kutawadha haujui, unawezaje kusema yule shekhe amepinda? Una juhudi gani katika dini wewe? Ametoa wanafunzi wangapi? Ana redio, ana hichi, si kazi, amepinda vipi? Anambia amepinda. Wanawachuoni wetu wanasema amefanya nini? Amepinda. Ili anyooke, aache kuwatetea watu wa batil, aje huko. Sinaeleweka vizuri. Natumia muda mrefu kueleza kwa sababu ndio shubha ambazo zinatumiwa na wanaharakati na watu wenye dawa iliyopinda. Yeye akimwona kwenye redio kazungumza tu anafaa. Redio kama hizo, vyombo vya habari kama hivyo tunavyo ulimwenguni, vipo, wala si Tanzania peke yake. Redio ukienda kulipia kipindi, hata wewe unaweza ukalipia. Nitakupeni mfano, kuna mtu mmoja na mstiri tuliokutana naye katika safari za kusoma. Sheikh Rama anamjua nikimtajia, kina mstiri Mansatara Muslim. Baada ya hapo alikuwa anachukua vipindi redioni, tena redio za Kiislamu kabisa, unalipia kipindi hicho ilikuwa 300,000, si 700,000, si sasa hivi. Anaongea utumbo kabisa redioni, pesa yake tu ndio inamfanya aongee anachofanya nini. Ana kipindi pale, kama atapewa ni lisali moja au nusu saa, anatangaza shughuli yake pale, na kunakuwa na maswali na nini, anajipa title kubwa pale na nini, na maswali pia anajibu. Hata wewe live ikianza kaa tu akaona, si kuna vipindi watu wanakaa kwenye redio ni kuchekesha tu, story ambazo hazieleweki, almuhimu kwamba kukata masaa yafanye nini, yaende. Kwa analipia kipindi, anaongea batili yake. Ukimwona basi, nimesikia anaongea redioni kweli, sasa kwenye redio itakuwa hafai kweli? Aliyekwambia kwamba kila anaongea kwenye redio anakuwa sahihi ni nani? Aliyekwambia kwamba kila anaongea kwenye TV ni nani? Mwingine nimeona redio fulani, nimeona TV fulani, atakuwa sahihi? Usahihi sio TV wala sio redio wala kwenye mitandao ya kijamii. Usahihi ni kile anachofanya nini, anachokisema. Sasa kuna wagonjwa wengine wanadaika, ukimwona mtu, naongea mengi leo, mimi unavyoniona hapa tunakutana tunasoma pamoja kawaida, lakini inawezekana siku nikuta hapa, ala sasa ni mithali, yani mfano ukanikuta hapa nimeonekana kwa TV, shehe nimeonekana kwa TV bwana yule pale, si ndio yule yule au TV manake ndio inahalalisha anasema. Kipimo chetu sisi si kuonekana kwenye TV, kuongea sana kwenye YouTube, sijui kwenye Instagram, kwenye Facebook, mitandao ya kijamii sio kipimo. Kipimo ni usahihi. Huko kuna batili nyingi sana. Kipimo kwamba unachokisema ni sahihi. Sinaeleweka vizuri. Wengine pia shekhe mkubwa kwa mpaka anaongea kwenye redio, sio shekhe mdogo. Si tunaeleweka vizuri. Anaongea kwenye TV ni shekhe mkubwa huyo. Hivi ndio vipimo vya wale wasiokuwa na uelewa wa kutosha katika nini? Katika dini yao. Kwa hiyo yeyote atakayemuona anawatetea watu hao tablighi, Ikhwanul Muslimun, kwa mujibu wa maneno ya wanawachuoni wa kina Ibn Baz ambao umma unakubaliana kwamba ni wanawachuoni wakubwa wamefanyia khidma dini hii, maana yake mtu huyo amenyooka, amepinda, amepinda. Kinyume chake asimame amkosoe Ibn Baz, aeleze makosa yake kwamba yuko sawa sawa, atoe na hoja na umma wote tumkubalie sawa. Anaweza? Anaweza? Hawa watu wa batili wenyewe wanafunga mikia yao. Kama wanawachuoni walikuwa na insaf na uchamungu katika kufanyia khidma hii dini. Kwa akija mtu asema mimi ni salafi, lakini vipi tablighi? Tablighi unajua wana baadhi tu ya mambo kidogo ambayo wanatakiwa yarekebishwe kidogo. Alkamalu lillah, unajua Allah ndio mkamilifu, kama unaweza kukosea hapa na nini, mfano mtu fulani alikosea hivi, unaona walikosea pale na nini, kwa na wao ni kama vile, lakini hakuna shida. Ujue ni nani? Nani wewe? Nani amepinda mpinduko huo? Tunafahamiana, kwa sababu haya makosa tunayasema sio makosa shakhsia, ifahamike. Nimezungumza hii nukta sana sana, Na ninairejea ifahamike, makosa haya tunayataja sio makosa ya kibinadamu yanayomhusu yeye, hapana. Naeleweka vizuri? Jana nilipata riwaya kwa mmoja katika vijana wangu ambaye aliwahi kutoka huko nyuma, nitainukuu kwa ajili ya umuhimu kidogo tu, ambaye alitoka na matablighi bila kujua, sawa? Wakaenda kumlingania mlevi, sawa? Wakaenda kumlingania yeye, yupo pia, ni riwaya kutoka kwa thika. Walipomlingania yule mlevi, umemkuta zake yuko na chupa huko maeneo ya Zanzibar, anayumba namna hii. Yule jamaa akasimama na wasikiza dawa yao, wanampa kalima pale kumlingania kwa Allah. Akawauliza, kwa sababu mnanilingania kwanza kwa Allah, nini maana la ilaha illa Allah? Na nukuu, mmoja akaanza kueleza la ilaha illa Allah maana yake la khaliqa illa Allah, la raziqa illa Allah, la mudabbira, maana yake la amna muumbaji isipokuwa Allah, hakuna mwenye kutoa riziki isipokuwa Allah, hakuna anaendesha ulimwengu isipokuwa nani? Yule mlevi akamwambia, bora hata mimi mlevi yani. Mimi ninalewa ni madhambi yangu mimi, mapungufu yangu. Nyinyi mna dhambi kubwa ya kutafsiri, kubadilisha Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata hamjui. Tunafahamiana vizuri? Fabuhi tu. Fabu? Unaongea nini? Na hata tunasema anatolewa mtu mtaani tu teja na nini, eti twende ukafanye dawa. Kwa hiyo kuna mtu ni mlevi, anavuta zake sigara, lakini madrasa alifanya nini? Alipita. Shetani amemkalia kooni, anateleza kama yeah. Lakini uhalisia wa imani yake anafanya nini? Anajua. Anawaambia nyinyi ni wabaya zaidi kuliko mimi mlevi. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnabadilisha tafsiri sahihi ya Qur'ani, lakini mimi madhambi yangu, ukibadilisha hivyo maana yake unawapoteza nini? Watu. Lakini madhambi yangu mimi ya kulewa, Mola wangu ataniadhibu mimi na nini? Na nafsi yangu. Kunapozungumzia makosa haya kwa watu hawa, ni makosa yanayotaalaki na nini jamani? Na dini. Ifahamike hivyo. Maana kuna wengine tukisema hivi unasikia, kwani ndio mkamilifu? Mbona siku moja alikopesha hajanilipa? Mbona siku moja alinitukana? Mbona siku moja alifanya hivi? Wao ndio malaika, wana makosa tele. Mbona ndugu yake alimpiga? Mbona alifanya hivi? Mtaani leo yako mengi yani. Mbona ndugu yake anamsema hivi? Si mbona hivi? Ndio dini gani sasa? Atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqiluna. Nususu zinashuka pale. Sisi tunafahamiana hivi. Tofautisha shekhe. Tumeeleza sana hayo. Kosa la mtu binafsi ambalo halihusiani na dini ni kosa kama kosa, haliunganishi na dini. Nikiwa na maana ipi? Hawa walipoweka hii misingi wanadai kwamba ni dini na kuwataka watu wafate msingi hii kwamba ndio dini. Dini mabniyu alaiha aljanna au an-nar. Ikiwa utafanya vizuri manake utapata pepo, na usipofanya vizuri utapata nini? Moto. Kwa hiyo unapowaaminisha watu kwamba hii ndiyo dini wakati sio dini, manake wewe unawapoteza nini? Watu. Tofauti na maasi yote, hakuna anayepinga kwamba ulevi haufai, uzinifu haufai, dhulma haifai. Kila mmoja anajua hayo. Tunaelewana vizuri? Si mnanielewa vizuri? Kwa wakati nasema haya, asije mtu akasema sasa kwani wao ndio malaika? Jamani, sisi sio malaika. Tunakosea kama wanavyokosea wengine. Lakini tunapozungumzia kadhia hapa ni makosa yanayotaalaki na nini? Na dini. Sinaeleweka? Kwa kutakatisha hapa narejesha katika mfano nitaja huko nyuma. Wakati mwingine tunawataja watu waliokufa. Na hii ni misingi tumetoa katika dini yetu. Sasa tunamtaja Abu Lahabi, Abu Jahali, wakina Firaun, waishakufa. Mtu anakuletea hadithi anasema, Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti zenu, taje mabaya. Sawa? Unasikia sasa wanamsema sheikh fulani aishakufa, si dhuluma hiyo? Tajeni mazuri ya maiti wenu, yale mazuri yanataallaki na yeye. Jambo alilozungumza katika dini, kama alifundisha dini sawa sawa, tunasema Allah amlipe kila la kheri, alifikisha hii dini, alisaidia jamii kuitoa katika hatua fulani kwenda kwenye hatua nyingine, Allah amlipe kheri huko alipo, tunamtaja kwa hayo. Lakini kama liko jambo alizungumza ambalo liko kinyume na dini, tutasema kwamba shekhe fulani alisema katika hili ambayo ni makosa, Allah amsamehe huko alipo, usaini huko. Kama tunavyotaja wakina Ilunga, wakina Rogo, kwamba Allah wasamehe, walikuwa ni wanaharakati ambao walipotea njia, Allah wasamehe huko, lakini manhaji yao haikuwa sawa sawa, wala tuwakufurishi. Hii ndio dini. Hii ndio nini? Dini. Sasa wengine ukifika kwa matablighi au makundi, ustajitaji watu hapo, usitaji makundi hapa, hapana. Hii ni tafrika, hii ni kufarikisha. Kwani wewe unapotengeneza hilo kundi, si ndio furqa yenyewe hiyo pia? Unapotengeneza kundi lako la tablighi, maana yake aliyekuwa tablighi ndio yuko sawa sawa, na asiyekuwa tablighi hayuko nini? Hii si furqa pia hiyo, au sio furqa?
Au kusambaratisha umma ni kutaja wengine tu? Kutengeneza ili kundi pia ni kugawa nini? Na ndio maana mnaamini kwamba asiyekuwa katika nyinyi hayupo. Umeongeza iftiraku, hujaongeza? Umeongeza mpasuko, hujaongeza? Kwa sababu umeshapasua, acha watu waelezee. Usimhukumu kama mtu akisema anapasua, wakati wewe kutengeneza kwako kundi lingine ni kupasua nini? Umma. Sinaeleweka vizuri? Sahihi. Kwa hiyo atakayekuja kutuaminisha na makundi haya yaliyopotea, tunasema naye ni mtu wa nini? Wa batil. Utamtazama tu kipimo, utamtazama. Na hii ndio manhaji. Na wengi wanashindwa kuelewa. Hii ndio manhaji, utamtazama tu. Sinaeleweka vizuri? Yaani mfano, kuanzia sasa ukisikia mtu anamtaja Muhammad Ilyas Kandhlawi anamuelezea vizuri, ushajua huyo. Ukisikia mtu anamtaja Hasanul Banna, ushajua huyo. Ukisikia mtu anamtaja Said Qutb, ushajua huyo. Ukimsikia mtu anamtaja Safarul Hawali, hata kama hujui Hasanul Banna alikuwa anaishi nyumba ya ghorofa au kadha, kwa sababu kashatajwa na wanawachuoni ambao tunafika nao kwamba hawa ndio waasisi wa fikra za kikhawarij za kitakfiri na wana vikundi vyao hivyo, sisi tunawaamini hawa wanawachuoni wetu, na kwa sababu wamenukuu na kueleza kwa uadilifu na wakataja rifaa, kwa hatuna shaka. Kwa ukimsikia mtu anawatetea watu hao, maana yake ni moja ya vitu hivi: ima ni mjinga hawajui hao, tunafahamiana vizuri, au anaenda nyuma ya nini, ya maslahi, kwa maana anafata hawa nafsi. Hawa nafsi ima kuna mlungula huko nyuma, au ni nafsi yake tu anaona kwamba watu wako sawa sawa, mimi sitaki kusikiliza, kwa sababu kuna watu wengine wamerogwa kifikra. Kabla ya kwanza anapewa itikadi, alafu naambiwa wewe usije ukasikiza watu wengine watakuharibu. Hii ndio dini ilikuwa sawa sawa. Kwa akiambiwa ndio yale mashehe wetu walisema, ndio ile dini mpya, walitanguliza kufuli na vizibo kwenye akili za watu kwamba hii ndio yenyewe. Ukisikia nyingine mashehe zetu wakatuambia uko mbeleni patakuja dini mpya, kumbe wao walikaa, sio kwamba ni mbeleni, kwa sababu haya wanawachuoni wameshazungumza kitambo, lakini kwa sababu wale wanaongea nao hawajui, wanawatangulizia ufahamu kwamba huko mbeleni huko watakuja watu ambao watasema huu utaratibu wetu sio sawa sawa, msiwasikize jamani, mmesikia wazee? Ndio shekhe. Kumbe huyu shekhe wakati anawaambia ameshasoma maneno ya wanawachuoni wako kabla yake. Yeye amerithi manhaji, wameshatahadharisha, lakini kwa sababu wale anaongea nao hawana upeo wa kutosha, anafanya kama anawapa utabili, anajifanya ni mwitabile wa kuwatabilia hatari itakayokuja dhidi ya manhaji na madhehebu yao, na wazee wakashika kweli. Ukianza ndio mashekhe walisema, wakawaroga kiakili zao. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo atakuwa hatoki katika moja ya sura ngapi? Mbili. Imma jahilun murakkab, hajui, au anafuata hawa nini, hawa nafsi, au ni mtu ambaye ana shubha ambao ana utata, wanatakiwa utolee. Sasa moja ni kubwa, ni moja tu. Ukishamuona hivyo, wajibu wako ni nini? Wajibu wako ni nini? Ni kumnasihi na kumbainishia kwamba bana, hawa watu hawako sawa sawa, wanawachuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa watahadharisha hawa watu na fikra moja mbili. Unamueleza katika kile ambacho unachokijua. Na sikubabaishe pia wakati mwingine. Hebu kwanza wewe vipi kwanza, hebu kam furudhul wudu'i? Maana unaweza kukutana na mtu anajiita amesoma majisteri au doktora akakuletea hayo pia. Yaani natumia muda kueleza hayo. Usishangae akaja mtu amesoma ana degree, ana master, ana PhD, tena akasoma ni Saudia huko pia. Usishangae. Sinaeleweka vizuri? Sababu fikra hizi kama tumeona zimepenya sehemu mbalimbali. Mtu ambaye inawezekana ulikuwa unafika naye siku zote pia akakaa pale ukaanza akazungumza tu kitu au ukatokea munasaba ukamuuliza ukamwona anatetea, sio shekhe vipi? Usipate taabu wewe sasa. Ima atakuwa hajui. Sasa ni wajibu wako kumueleza. Njia ilikuwa nzuri shekhe, lakini hawa wametahadharishwa na wachuoni. Umsikilize. Ukishasikia sawa hawa wanawachuoni wametahadharisha vipi? Sio wanawachuoni kile alichosema, unajua huyu ana nini? Ana nini? Ana shida. Sababu hizi fikra zote hizi zinazosema zipo mpaka nchi za nje za Arabuni zipo. Suria fikra za kiikhwani wapo, si matablighi tumeeleza hapo watu walitoka wakabadilika, wapo. Kwa hiyo inategemea sasa huyu mtu baada ya kwenda aliangukia kwenye mikono gani? Sasa wewe ukiwa ni kipimo chako kwamba yule kama ndege na imepanda, kama ni kuhiji imehiji, kama ni hivi ni hivi hivi, hayo sio mazingatio. Mazingatio haki iko wapi? Sio kupanda ndege, sio kuhiji, kufanya kazi, anachoongea ni haki. Na inawezekana pia nyinyi wanafunzi na wapeni sura, chuo mkasoma ni kimoja, chuo ni hiki, chuo ni hiki, lakini kuna mtu amekuja tayari ana maradhi au akaangukia kwenye mikono ya watu wa batil, ataondoka na nazaati na chembechembe za watu wa nini, wa batil. Kweli sio kweli? Anakaa na watu waliopinda na vikao vya chini chini, baadaye Lazima huyu mtu awe amepinda. Haki atakuwa anaijua, lakini atakuwa anavutwa na mvuto wa jamaa zake. Akizungumza utamsikia. Hata mtakaa naye miaka 10 mingapi, inawezekana siku moja likamtoka la kufanya nini? La salama yake ni kukubali nini? Nasaha. Asipokubali nasaha, maana yake shehe utapoteza watu, hauko sawa sawa. Na ikiwa mtu ataendelea na unasikia kuna rududi. Si mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Kwamba hapana, huyu bwana anawatetea watu wa batili. Sasa shekhe, wewe upo kwenye manhaji ya sawa na kwa hiyo unawatetea watu wa batili wakati haki na batili haviendani. Hauko sawa sawa, hebu tazamishane ni hivi hivi. Akikaidi manake hadha firaqu baini. Mnatakiwa myajue haya, hii ndio manhaji. Naona vizuri. Kwa hiyo hata watu wa batili wasikilize huko. Sio kwamba tunasema watu wao wa batili peke yao tu. Hata yule aliyekuwa katika njia iliyokuwa sawa sawa kati yetu, baadaye akaacha njia sahihi, huwa ananasihiwa. Akishanasihiwa akikubali, fadhiha wa neema. Akikataa, watu wanamtahadharisha kwamba jamani, alikuwa mwenzetu lakini amepotea njia na amekataa nasaha, kuanzia sasa hayumo, msimsikilize. Tunafanya tuyafanya. Ndio manhaji yetu sisi. Ndio tukamtaja Ali al-Halabi, yuko hapo kwenye mudhakira wenu kwamba huyo mtu alikuwa katika watu walikuwa sawa sawa, baadaye akapinda, wanawachuoni wakamtahadharisha. Kwa hiyo hafai kusikilizwa. Kwa nini? Kwa sababu alipewa nasaha za dini, sio nasaha za kujenga nyumba. Eti bwana mimi mnasihi bwana ule ukuta weke hivi, akakataa, kwa hiyo hafai. Tunazungumzia nasaha za nini? Nasaha za nini? Za dini. Manake mtu amekosea katika jambo la kidini ambapo kosa lake linaweza likapelekea watu wengi kufanya nini? Kupotea. Akatakiwa kurekebisha, akawa ni mtata wa kurekebisha, atanasihiwa na kutahadharishwa kwamba jamani, huyu sasa ni mpinduko na kuanzia sasa hafai mpaka hapo atakaporejea. Na nipatakatishe hapo, kurejea katika jambo ambalo umeshalizungumza, umeandika, umesema, kama uko hai unawajibika kurejea pia kuandika au kusema jamani, nilikosea katika jambo fulani, haki ni hii, au kuandika ili umefanya nini, umejivua nini dhima, ili usije ukawa umeongopea watu, umewachia mafundisho ambayo wanahisi kwamba ni sahihi, kumbe sio sahihi, kwa sababu siku ya kiyama utakuja kufanya nini? Kuwajibisha. Na hii ni amana, na kama ni amana ni lazima uitekeleze kama inavyotakiwa. Sawa mashehe? Naam. Tayib. Fatawa ni nyingi mashehe, maelezo ni mengi. Kuna fatawa Sheikh Muhammad Hamad al-Ansari iko hapo, Sheikh Abdul Razak Afif iko hapo, sawa. Kisha nitamalizia mwisho tu kwa ukurasa 61 kutaja maneno ya Sheikh Saleh ibn Fauzan al-Fauzan. Huyu ni mwanachuoni bado yuko hai. Bado yuko hai, Allah muhifadhi, hajafariki. Sawa? Sheikh anasema jamaatu tablighi alladhina qad ightarra bihim kathirun minan nasi al-yawm. Anasema kundi la matablighi ambao watu wengi wamedanganyika nalo zama hizi, nadharan lima yadhharu minhum, kwa yale yanaonekana kwao, minataabudu, ni watu wa ibada. Unaweza ukahesabu ndevu zako, ukitazama ndevu zake asema mimi sijawa na ndevu yani. Yaani mchache tu mpaka unakaribia kuburuza chini, anasema mwanaume yuko sunna hapa, mimi sioni ndani. Mswaki haukatiki mfukoni. Sisi tunafahamiana vizuri. Kila wakati ni kuswaki tu, ni kuswaki. Sawa? Nisfu saki imekolea, imetulia. Sisi tunafahamiana vizuri. Sheikh anasema jamaa hii, huo muonekano unaonekana katika ibada, watatwibu al-usat, na kuwalingania watu wa maasi, jamaa tubia kwa Mola wako. Anapewa visa, anapewa maneno malaini mpaka anahisi kama dunia inamshukia. Tatwibu al-usat wanaita hivyo, yani kuwatubisha wale wenye kufanya maasi kama wanavyosema Sheikh. Wa shiddatu ta'thirihim ala man yashabuhu, na namna anavyoathirika yule ambaye anaambatana nao. Utamuona mtu akitoka tu miezi akirudi, unamuona yuko ameathirika nao sana, lakini sehemu kubwa ameathirika na ujinga. Utamuona anakuja na tasbihi kubwa, hajui anachokisema ni nini, msikitini hakatiki, sawa, ameathirika, sawa. Lakini Sheikh anasema, Sheikh nani? Fauzan, lakini pamoja na hayo yote, yukhrijuna al-usata min al-ma'siyah ila al-bid'ah, wanawatoa wale wenye kufanya maasi kwenye maasi, wanaoingiza katika nini? Katika bid'a. Wal bid'a sharru min al-ma'siyah, na bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasi. Yani maana yake mlevi na yule changudoa ana nafuu kuliko mtu anayefanya bid'a. Na maneno yaeleweke pia ni ya sherehe, maana kuna watu wanasikiza darasa wanafuatilia. Kuna watu wataalamu wa kuongeza kachumbali na chumvi. Narudia tena, Mlevi, changudoa wana nafuu kuliko mtu wa bid'a. Nini maana maneno hayo? Bid'a ni maasi na uchangudoa ni maasi, lakini maasi yana gredi. Kama ilivyokuwa matendo mema yana gredi, yana uzito na uwiano, hivyo hivyo madhambi yanatofautiana. Anayefanya bid'a anafanya madhambi na anayekuwa changudoa anafanya madhambi, lakini tukifanya comparing uwiano wa uzito wa madhambi, utamwona changudoa ana nafuu kuliko mtu mwenye kufanya bid'a. Kivipi? Haya ndio maneno ya chuoni. Kwa nini? Wakaeleza sababu. Sababu ni hiyo, anasema kwa sababu yule anayefanya uchangudoa anaamini kabisa kwamba ni madhambi. Ukimgusa mbona ni changudoa, niombe dua, mtihani, ibilisi amenishinda, au maisha, anakutolea sababu mbalimbali, lakini nafsi yake inakubali kwamba yale nini? Maasi. Na ipo siku atakuja kutubia, au ndio maana analalamika, kwa kweli jamani, mimi napotea jamani. Lakini mtu wa bid'a yeye hana hilo. Yeye anaamini anachokifanya kwamba ni nini? Ni haki. Kwa hiyo dhana ya kuja kutubia usitarajii kwake. Ndio maana anapendeza zaidi kwa ibilisi kuliko mlevi. Yaani ibilisi anapomuona mtu anafanya bid'a anafurahi mno kuliko changudoa, kuliko mlevi, kuliko mvuta bangi, kuliko mkabaji. Anafurahi mno kwamba katika wale ambao wadau wangu ninaowataka wanaonifurahisha katika dhalala ni watu wa bid'a. Hana dhana kuja kutubia, atatubia lini? Unasikia mtu akawa anatubia asema astaghfirullah, nitakuja kutubia siku moja, mimi nafanya fanya tu lakini nitatubia. Ushasikia? Haona ni ibada, niko tayari kupigana na kupambana kutetea hivyo. Ndio unasikia wale waliokaa katika bid'a ya kufanya adhkari mbalimbali na nyiradi zilizokuwa sahihi, wanachanganyikiwa. Anaambiwa Mtume anasema qala Rasulullah sallam, wakati ni uongo kwamba udhkurullah hatta yuqala innaka majnun, mtaje Allah mpaka watu waseme kwamba wewe ni kichaa. Kusi huo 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 mpaka mzuka unapanda. Na ukimwambia hicho unachokifanya sicho, yuko tayari kupigana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu anaitakidi kwamba nini? Haki. Hiyo ndio sababu. Sasa Sheikh anasema hawa wanawatoa watu katika maasi, wanaoingiza kwenye bid'a, na bid'a ni mbaya kuliko nini? Kuliko maasi. Sawa? Sheikh anasema wal-asi min ahli sunna, na mtu mwenye kufanya maasi katika ahli sunna, khairun min al-abidi min ahli al-bid'ah, ni bora kuliko mfanya ibada wa bid'a. Maneno nani hayo? Yani al-asi min ahli sunna, maana yake mtu akiwa ahli sunna haina maana kwamba ni maasum. Ndio Mtume aliulizwa al-mu'min yazni yazni, yasriq yasriq, yakdhib la inna al-mu'mina la yakdhib. Unaweza kuwa katika manhaji ya sawa sawa ukateleza. Sawa? Mtu akaiba, kuiba kwake ina maana kwamba eti sasa ndio nini bwana, anaweza akaiba afu akawa salafi pia. Anaweza hapo gani wewe umeiba, ni kosa hilo. Sitafahamika vizuri. Usiwafanye kwamba watu wao ni maasumina. Ni kosa alilofanya, lakini halinasibishi na usalafi. Usalafi uko pale pale. Hilo ni kosa la kibinadamu kama anaofanya mtu mwingine. Sasa mwenye kufanya maasi kama alivyokutana na huyo bwana huyo mlevi huyo, sio? Yeye imani yake iko sawa sawa, alafu anaambia nini mara ila Allah, wanamtafsiria kinyume na tafsiri sahihi. Anaambia bora hata mimi mlevi kuliko nyinyi, mnabadilisha maneno ya Mungu bwana. Upo akawatimua akafanya. Kwa hiyo mwenye kufanya maasi katika ahli sunna haina maana maasi ni sawa sawa, nieleweke. Maasi ni haramu na Allah ameharamisha, lakini mwanadamu anaweza akateleza akakosea. Ikiwa atayafanya na huwa min ahli sunna, ni bora kuliko mfanya ibada wa bid'a. Tunafahamiana vizuri? Tayib. Faliyuntabaha lidhalik. Sheikh anasema hilo lizingatiwe mno katika alama za wagonjwa wengine pia, na watajieni. Utasikia sisi wallahi sisi tunasema kwamba ni ahli sunna wal jamaa, lakini sunna hatuzitilii umuhimu. Sisi tunasema ni ahli sunna wal jamaa, tunashindwa tena matablighi bwana. Tunajidai kwamba sisi ni watu wa sunna, sisi ni masalafi, lakini tunashindwa na matablighi. Angalia sunna ya mswaki, sunna ya raka mbili, sio kazi. Mimi naona nimekaa hapa msikitini kwenu kwanza, mara nyingi hata shekhe akimaliza kwanza hata raka mbili baada ya swala haswali. Si nini yule fulani baadia hana, si kablia. Sasa ndio dini ya shekhe, ndio dini ya shekhe. Mipito hiyo. Tunajua mapito yao.
Unamtazama na kumtazama na kumtazama, hapo unamtafutia jibu stahiki. Ndio uskut ya jahilan. Lau sakata khairul lak, lau ungenyamaza ni bora kuliko kufanya nini. Huyu anayeleta lugha hii analeta lugha ya kumbeza mtu ambaye ni sunni salafi katika manhaji ya sunna wal jamaa, kumdogesha, kuonesha kwamba oh, jifanye mtu wa sunna sunna, mbona unashinda na matablighi? Haiwezekani mtu wa sunna akashindwa na mtu wa bid'a, haiwezekani. Maana kinyume chake bid'a itakuwa ni sahihi kuliko nini? Kama tunavyoeleza wakati mwingine pia watu wajifanya watu wa sunna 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 tu, mbona una mke mmoja? Mke mmoja tu, mke amekutia kabali hapa mzee ufurukuti. Wengine wanaharakati wakamwambia unakaa na mke mmoja kazi na swala, subhanallah, ndio sunna hiyo eh? Sisi tunafahamiana hivi. Hapa anataka kuwabeza wenye kuzungumzia sunna, mnajifaa watu wa sunna tu, sunna umeona ni ndefu tu, sunna umeona ni fusaki tu, mbona una mke mmoja? Mwanaume mzima unatembelea mguu mmoja, una haya, unakuwa kama naswara. Yanasemwa haya sehemu hayo. Majibu yapo. Kuwa na mke mmoja sio unaswara, ni Uislamu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, yupo. Bali kuwa na wake wawili sio wajibu. Lakini pili, kwani hili ambalo unalizungumzia wewe likoje kisheria? Maana mara nyingi unapomkataza katika batili, nimeanza mbali hapo, Sheikh bana, khuruji haifai, mbona una sunna fulani, au mbona wewe una mke mmoja? Swala la kuoa mke zaidi ya mmoja ni sunna, sio wajibu. Tunafahamiana vizuri? Au ni lazima kwamba ukiacha kuoa kuongeza mke unapata madhambi? Unapata madhambi? Wewe unapomwambia bwana, ndugu yangu bwana, nyoa ndevu bwana kadha, hili la kunyoa ndevu ni haramu sio haramu? Ni amri sio amri? Si katazo hilo? Ni katazo eh? Amekatazwa kunyoa nini? Wewe umeamrishwa kuoa wake wawili. Nani anipe aya kwamba ni amri? Amri na makatazo ni vitu viwili. Kwenye katazo kule unaacha bila hiari. Mimi nikikwambia acha kunyoa ndevu, acha kuvaa isibali, ni katazo, usiniambie wewe mbona hauna wake wawili. Ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum, yale niliyoamrisheni yatekelezeni mnavyoweza. Kwenye kuoa kule ni amri, fankihu ma taba, oweni ni amri, lakini kwenye tekeleza amri lazima kunazingatiwa uwezo. Mwenye uwezo ndo anaingia. Ndio maana tumeamrishwa kuhiji, lakini kuna watu hawajaenda kuhiji kwa sababu ya uwezo na wala hawatoadhibiwa. Lakini kwenye kuacha makatazo hakuna khiari. Maana aitukum anhu fajitani, komeni, hakuna uwezo hapo. Tunafahamiana vizuri. Mbabe anaweza kuacha, mdhaifu anaweza kufanya nini? Na mifano tushapigieni mifano. Tulikuwa na mtoto hapo, labda mfano kilo 10. Unamuita mtoto muinue huyu, yuko atakaweza kumnyanyua, mwingine atashindwa, mwingine atamtikisa kidogo. Hapa ni amri, ni katazo? Ni amri. Kwenye kuiendea hiyo amri tumeona watu wameitekeleza kutokamana na tofauti za hali zao. Na kule ikiwa kuoa mke zaidi ya mmoja ni amri, bado pia inarejea pale, kila mmoja atekeleza kutokamana na uwezo wake. Lakini mfano huo huo wakataza watoto, aliweza kumnyanyua, ambia usimbebe huyo, aliyemtikisa usimbebe, ambaye hakuweza kumtikisa usimbebe, wote wanaweza kutekeleza, hawezi. Sasa usichanganyie vitu hapa, hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa, eh? Hiyo. Kwa hiyo wana ilmahati zao, sisi bwana tunafuata wa sunna lakini hivi bwana tunafuata wa sunna lakini tunashindwa na watu fulani. Hatuwezi kushindwa. Hatuwezi kushindwa watu wa sunna na watu wa nini? Wa bid'a. Haiwezekani. Na ukimsikia anasema hayo ujue ni mutaathiri, kuna kitu anakileta. Maana yake anataka kuonesha kwamba uone wale watu kwanza, ujishushe wewe, ukalili sha'naka, na ujione wewe laisa bishai'in, si lolote mbele ya nini? Ya watu hao. Na hana njia isipokuwa anataka kuwasifia na kuwapamba hao watu. Tunamalizia. Sheikh anasema na sikusema haya karahiyatan lilkhair, sisemi haya eti kuchukia kheri zile ambazo walizokuwa nazo ikiwa wanazo. Naweza kusaidia, kupa sadaka ni kheri hiyo, sio kwamba hata hiyo pia inachukiwa. Hapana, ni kheri. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Naam. Wa inma qultu karahiyatan lilbid'a, nimesema kwa ajili ya kuchukia bid'a. Fa innal bid'a tudhhibu bil khair, bid'a huwa inaondosha nini? Khair.
Walbid'a allati inda jamaa tabligh, na bid'a waliokuwa na tabligh, kad dhakaraha man sahibahum, amezitaja yule aliyosubiana nao, thumma taba min musahabatihim, kisha akatubia baada ya kuwa alikuwa nao. Wa ulifati kutubun kathira, na vimetungwa vitabu vingi katika kuwatahadharisha na kubainisha bidaa zao. Akamtaja shekhe huyo na maelezo yake hayo. Naomba tuishie kwa hapa. Aktafi bihadha, asallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.